Sishukuru kwani.
Nyote mwatufika twaombea salama, wageni nyote mwatufika twaombea salama, nyote zikawafika. Karibuni wageni nyote mwatufika, twaombea salama, nyote zikawa.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwenu nyinyi, na hasa nikianza na Samaha ambaye ni qaim wa mufti wa Rwanda,
Bavandimwe Isilamu, nyuma yo gushimira Imana no gusaba amahoro n'umugisha intumwa y'Imana Muhammad, mbere na mbere abanje nyuma yo gushimira Imana abanje gushimira nyakubahwa Mufti w'u Rwanda wungirije,
lakini kadhalika na viongozi wote ambao wao imekuwa ni chachu ya kuandaa jambo hili, pia nipeleke shukrani zangu kwao, lakini kadhalika na kuwaombea dua Allah tabaraka wa taala ajalie kila la kheri kwa kila wanachotamani katika kheri.
ndetse n'abo bafatanya imirimo ya buri munsi, ari Rais Majlisi, ari Mudira ndetse n'abandi, kubera yuko Imana ishyire ibyiza mu byifuzo bahora batekereza byo guteza iyi dini imbere ndetse no guteza abayisilamu bayoboye imbere.
Na katika hali ya namna hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, nami leo nitakuwa na machache ya kufikisha kwenu, huenda yataleta manufaa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Nawe ku mwanya nk'uyu, ku bushobozi bw'Imana Imana imuhaye, aratugezaho mu byo Imana yamwigishije ikamufasha kumenya, kugira ngo natwe abidusigire bitubere inyungu cyangwa se bitubere umusaruro mu buzima bwacu bwa buri munsi.
Ndugu zangu, Qur'ani imefundisha ilmu nyingi sana,
Bavandimwe, Qur'ani yigishije ubumenyi bwinshi kandi butandukanye.
na ndio maana ukitazama ndani ya Qur'an takriban kuna aya 1001. Zote aya hizi zinaelezea katika habari za science ya mwanadamu, science inayohusu mimea, science inayohusu mazingira, science inayohusu wadudu pamoja na wanyama wa halumma jarra. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha mkubwa biidhnillahi alkarim.
Ati niyo mpamvu muri Qur'an aya zose 1101 ziganira ku bumenyi, science ivuga ku siyanse y'ibiremwa, ibimera, inyamaswa n'ibindi. Iyo ni Qur'an ivugwamo aya 1101 iganira ku bumenyi rusange bujyanye na siyanse.
Lakini pia Qur'ani imeeleza ilmu al-ardi wa ma yaduru ala al-ardh, kadha ambayo yanayozunguka ardhi, ikiwa miamba, milima, tabaka za ardhi na vyote vinavyopatikana ndani ya ardhi. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Lakini kadhalika Qur'ani ikaeleza ilmu al-fadha, masala ilmu ya anga, wa anwa'u al-hawa, na aina ya hewa. Je, hewa gani na hewa gani kama vikiungana vinatengeneza nini? Qur'ani tayari imekwisha mueleza mwanadamu Tuna wajibu sisi kama Waislamu tunaisoma Qur'an, basi tuifahamu kweli Qur'an katika ufahamu wa hali ya juu katika mazingira hayo biidhnillahi tabaraka wa taala.
Kandi Qur'an muri siyansi nanone mu mirongo ya Qur'an, Qur'an iganira ku ijuru cyangwa se mu gice cyo hejuru, twavuga yuko nyuma y'isi hari n'ijuru. Qur'an ivuga ririya juru tuba tureba, ese isi ihuye n'umuyaga, umuyaga ugahura n'umwuka bitanga iki? Ese ibiri hariya mu kirere, imibumbe iyo ihuye n'ibi, kuzenguruka ku isi, ibizengurutseho, ibizengurutse ijuru, ibiri mu kirere, ibyo byose Qur'ani yarabiganiriye kugira ngo tubimenye. Ikibazo dufite twe ni uko dusoma Qur'ani nko kuyisoma, ntabwo dusoma Qur'ani nk'abantu bashaka kumenya ubumenyi buri muri Qur'ani kandi dufite byose.
Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala ameweka ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, ndani yake kuna ilmu tibi, kuna masala mazima ya tiba ambayo zinaweza kumnusuru mwanadamu, iwe ni amradhul fizia, maradhi ambayo yanayoitwa maradhi ya kibaioloji. Qur'ani tayari imeeleza suluhu yake, yawe maradhi asili yake yanatokana na sihri, kwa maana uchawi, au yawe maradhi yanasababishwa na shayatin, au kadhalika maradhi ambayo yanatokana na hasad pamoja na vijicho. Qur'ani tayari imeeleza vizuri na nini sulhu yake biidhnillah tabaraka wa taala. Alafu biidhnillah tabaraka wa taala tutaona mimi na wewe tunapata manufaa gani, mimi na wewe tunaweza kunusurika kutokana na mashakili gani, kwa taratibu zilizo sahihi kabisa zilizoelezwa ndani ya Qur'ani na maelekezo yaliyo fasaha ya kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kandi Qur'ani irerekana mu nzira nziza kandi zemewe uburyo ushobora kwivura kandi ukoresheje inzira nziza za Qur'ani zinyuranye n'inzira z'ababangikanya Imana, aho tugira ibibazo tukajya mu babangikanya Imana, kandi Imana yaraduhaye uburyo bwiza aribwo bwa Qur'ani n'inzira nziza zo kuba twarangiza ibyo bibazo tuba dufite mu buzima bwacu bwa buri munsi.
Naam, kwa mfano Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an,
Imana iragira iti muri Qur'ani,
anasema alam naj'al lahu aynayn. Hili ni suali, ni swali ambalo Allah tabaraka wa taala anamuuliza mwanadamu. Anasema alam naj'al lahu aynayn, je, huyu mwanadamu hatukumjalia kuwa na macho mawili, anaona kila kinachofaa kuona?
nk'urugero rutoya, Qur'ani iti aho Imana yatubajije muri aya mu murongo wayo mutagatifu itubaza ati: ese kiremwa muntu ntabwo namuhaye amaso abiri amufasha kureba icyo agomba kureba cyose?
Lakini hapa sasa Qur'ani inapolitaja jicho au Qur'ani inapotaja chochote kinachopatikana ndani ya Qur'ani, labda ikakitaja kwa faida. Je, mimi na wewe inatakiwa tuishie kusoma tu hivyo iwe tayari inatosha, au inatakiwa tuende ndani zaidi tuweze kubaini makubwa biidhnillah tabaraka wa taala, ili tufikie mahala tuseme subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Ese Imana yatumanuriye mirongo gusa kugira ngo tubyumve nka gutyo, cyangwa tubyumve nka gutyo k'umurongo uko uba wamanutse? Niba Imana imaze kutubaza ngo ese kiremwa muntu ntago namuhaye amaso abiri yo kureba, ese tubifate gutyo gusa birangiriraho, cyangwa wowe n'ugukomera gukora ubushakashatsi ukamenya impamvu Imana yakubajije icyo kibazo, cyangwa Imana yakumenyesheje gutyo, noneho ukabasha gusobanukirwa icyo Imana yavuze n'impamvu yabyo? Ati nibyo ngira ngo mbereke kuri uyu mwanya yuko hari igihe twe dusoma Qur'ani gusa nko gusoma cyangwa tukumva ibintu nka gutyo, ariko nta bushakashatsi dukora mu byo Imana yaduhaye.
Naam. Kwa hiyo aya hii iliposema katika hali ya namna hiyo, haya macho ambayo alikuwa nayo mwanadamu, ambayo anatumia kwa macho hayo kuweza kuona kila ambacho kinachowezekana kuonekana, Allah tabaraka wa taala amejalia kuna vitu vinavyoitwa shabakiatul ainain. Shabakiatul ainain ni hii lenzi ya macho ambayo kitaalamu tunaita wahiya juz'un hassasu lidhaw wa hiya allati tastaqbilu almawjat ad-dawiyya almukhtalifa وتترجمها إلى ومضات عصبية عبر العصب البصري إلى الدماغ لترجمتها مجددا إلى أشكال وألوان أو صور. Hili jicho la mwanadamu Allah amelijalia lina hizi shabakiatul ainain, tunaita lenzi ya macho. Ni sehemu muhimu mno ambayo mwanadamu anaitumia sehemu hiyo ili kuaksi mionzi ya kile anachokiona, kisha baada ya hapo kupelekwa kama kauli taarifa katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, na hapa ubongo utaanza kutafsiri picha iliyoonekana ni picha ya aina gani. Je, ni mwanadamu? Na kama mwanadamu mandhari yake yapoje? Ni mandhari salama ili ukae naye au si mandhari salama ili uepukane naye? Macho ya mwanadamu yanafanya suala namna hii, ili twende tukaone vipi tunaweza kuifahamu vyema Qur'ani biidhnillah tabaraka wa taala.
Ati nk'urugero rutoya nagira ngo mbahe, ati tubibona nk'ijisho, ati ariko mu jisho habaho lens, ni imboni. Iyi mboni iyo irimo kureba, ireba gutya ikamenya ngo ese uriya ni umuntu nakomeza, cyangwa uriya ni inyamaswa yangirira nabi, cyangwa uriya ni umuntu wenda tudahuza reka nkate, cyangwa uriya ni inzira iriho wenda abantu runaka reka simpanyure. Ati iriya mboni icyo ikorayo irareba, yamara kureba direct igahita yohereza mu bwonko. Ubwonko nibwo buhita bugena buti wowe jisho komeza birashoboka, cyangwa kiriya kintu kirakugirira nabi. Ati ni communication, ni itumanaho riba hagati y'imboni n'ubwenge.
Lakini kadhalika katika jicho la mwanadamu Allah tabaraka wa taala amejalia ndani yake kuna ashru tabakatin khalawi, kuna tabaka 10 ya chembe chembe hai zinazoishi katika macho ya mwanadamu, nazo kila tabaka moja katika tabaka hizo zina kazi ya msingi mno. Lengo la msingi nataka tuione aya hii, alafu mimi na wewe tuone namna gani Qur'ani inaweza kuwa ni msaada kwetu katika mashakili ya aina mbalimbali.
Ati iri jisho mureba Imana yarishyizemo ibice 10, ati kandi buri gice gifite akazi kacyo. Ati nibyo ashaka kubereka uyu mwanya. Ati twe tubona ari nk'ijisho rimwe, ariko Imana ku buhanga bwayo yashyizemo ibice 10, kandi ibyo bice 10 byose bigize ijisho.
Lakini kadhalika katika tabaka hizi 10 kuna tabaka moja maalum Allah tabaraka wa taala amejalia hasasatu lidhaw, ndiyo tabaka ambayo inayochukua mwangaza. Labda kuna nuru kadhaa imekuja, ile nuru katika hali ya ukali, tabaka hilo linakutana na tabaka inaitwa qarniyatul ain, kwa maana hii sehemu ya nje ya jicho la mwanadamu kazi yake inkisaru wa thaliyu dhawi, kuvunja vunja mwangaza unaokuja kwa kasi ili usilete madhara katika jicho la mwanadamu. Bila shaka ukiyafahamu haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Ati rakabaye nk'urugero rutoya, hari igice kimwe akazi kacyo ni ukurinda urumuri rwose ijisho ryaba rihuye naryo. Uzarebe nk'umuntu yagutunze itoroshi, cyangwa uvuye mu bitotsi ugahura n'izuba, cyangwa ukagera ahantu wenda hari urumuri rwinshi rutabasha guhuza n'amaso yawe. Ati kiriya gice akazi ikora rihita rurinda ijisho ryawe kugira ngo ritangirika, rukamera nk'urugabanyije rwa rumuri kugira ngo ijisho ryawe ribashe kwakira urumuri rufite ubushobozi ijisho rigomba kwakira. Ati ibyo byose ubyibutse uravuga uti Imana ikwiye gusingizwa, Imana yo yaturemye mu buhanga buhambaye.
Lakini kadhalika katika mmoja miongoni mwa tabaka hizo 10 ipo tabaka ambayo Allah tabaraka wa taala amejalia ipo katika maumbile ala shakli al-makharif, kama jinsi ambavyo unavyoweza kuiona ramani ndivyo jinsi ilivyokaa katika macho ya huyu mwanadamu. Sasa hii ilivyokaa katika hali ya ramani katika macho ya mwanadamu, mmoja katika kazi zake za msingi kabisa ni kuhakikisha huyu mwanadamu anaweza kuona katika sehemu yenye nuru hafifu biidhnillah, katika aina namna kama jinsi ambavyo unavyoweza kuiona ramani. Ipo katika macho yangu mimi ninayezungumza na wewe unayenitazama, sote Mwenyezi Mungu ametutengeneza katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika kuna tabaka moja Allah tabaraka wa taala amelijalia ndani ya tabaka hilo zina chembe chembe ambazo zisizopungua 145,000,000, na hizi zinashughulika na alwanu alkhafita katika masala mazima ya rangi inayochanganya changanya. Kuna baadhi ya rangi ukitazama unaweza usijue ni rangi gani. Sasa zile rangi inayochanganya changanya Allah tabaraka wa taala akajalia katika jicho la mwanadamu akaweka kuna chembe chembe hai 145,000,000 katika tabaka hilo kwa ajili ya Na habari hizo biidhnillahi lkarim. Lakini kadhalika katika jicho la mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa laiful asabi. Laiful asabi ni sehemu ambayo inapatikana nyuma ya jicho ya mwanadamu, kitaalamu tunaita almaqula. Hii almaqula ni sehemu ambayo ina utajiri wa mishipa midogo midogo ambayo inachukua kila aina ya picha na rangi tofauti tofauti, inapeleka ila markazi albasar, katika sehemu maalum inayopatikana katika ubongo wa mwanadamu. Ndipo mwanadamu anaweza kumwona labda mwanadamu au akaona kile kilichoonekana katika surati mujassama, katika maumbile yenye kujitengeneza mwili biidhnillah. Lakini kadhalika kuna wakati mwanadamu anaweza kupata madhara.
Ariko nanone hari igihe ikiremwamuntu ashobora kubona ingorane cyangwa se uburwayi.
Sasa madhara anaweza kuyapata mwanadamu, inawezekana hizi laiful asabi zikapata mashaka, zikapata madhara, hivyo zikawa zinachukua rangi vipande vipande. Ndio inawezekana hata baadhi ya wanadamu wapo ambao wanasibiwa na maradhi ya kuchanganyikiwa, kwa maana kupatwa na maradhi ya wenda wazimu, lakini ishu sio akili, ishu ni kwa sababu ya hizi laiful asabi zinapeleka picha katika ubongo wa mwanadamu katika mazingira ya vipande vipande. Ndio inawezekana huyu mwanadamu mwenye mashaka haya akawa anamuona mtu aliyo mbele yake, kama ni mtu mwenye jicho moja, ana mkono mmoja, ana mguu mmoja, hali ambayo yeye hakuzoea kumuona mwanadamu katika mazingira kama haya. Ndio utamuona anakimbia, wakati mwingine anataka kupigana ili kupambana, kujihami, kwa sababu anaona viumbe waliokuwa mbele yake sio wale watu wa kawaida katika hali za namna hiyo. Inshallah ndugu zangu, nikimalizia mada yangu